Filamu kwanza story yake ni tofauti kama tulivyozoea na touch zina tofauti vile vile. Kuna kitu kinaitwa props zilivyotumika katika sinema. Vitu vingi sana nimejionea ambavyo vinaonyesha uhai wa tasnia ya filamu Tanzania, ambapo hatukuwahi kutaraji siku moja kama tukiweza kuvikuta au kuviona. Hivyo nastahili kutoa pongezi kubwa kwa waandaaji wa filamu hiyo. Tutawatangazia tarehe rasmi, lakini itakuwa mwezi huu wa 8 ambao tunataraji kuanza. Na filamu hii ilikuwepo na katikati kulikuwa kuna migogoro, lakini tumemaliza kwa sababu kuna haki za marehemu pia tulitakiwa kuziweka sawa na usawia. Kwa hivyo mwezi wa 8 tutatangazia tarehe ili mradi wa Tanzania tujumuike tuangalie kazi ya marehemu pamoja na Rammy Galis. Ilikuwa kuweka sawa haki za marehemu kwanza, kwa sababu mimi binafsi siwezi kujua haki zote za msingi, kwa sababu mimi ni producer na sikutaraji kupata msiba katika waigizaji wangu ambao wameigiza kwenye filamu yangu. Kwa hiyo ni kitu kipya kwangu, na COSOTA na bodi ya filamu imechukua hatua kuwaita na kukaa nao chini na kuweka vitu sawa. Hivyo tumeshakwisha malizana nao vile vile, kwa hiyo tunasubiri tu wakati na tarehe zifike tuwatangazie.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.